Ifikapo 2025 tunahitaji kuwa na watalii milioni 5. Sasa tayari tumeshinda uchaguzi na tumeanza kutekeleza ilani, na huu ndio utekelezaji wa ilani. Drew mnayemuona hapa ni mtu maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii, ana wafuasi zaidi ya milioni 30. Kwa hiyo sasa kuja kwake hapa, ujumbe huu utawafikia wafuasi zaidi ya milioni 30 duniani kwamba Tanzania ni salama kutokana na COVID, lakini Tanzania ina vivutio vya utalii. Tuna mikakati mingi sana kuweza kupata watu wengine maarufu duniani kuweza kuitangaza Tanzania na vivutio vyake vizuri vya utalii. Welcome to Tanzania. Welcome and enjoy tourism Tanzania. Tanzania unforgettable.
Kufika kwa Drew Binsky hapa Tanzania ni ishara kwamba Tanzania iko salama, na yeye kupitia mitandao yake ya kijamii ataweza kuionyesha ulimwengu jinsi gani Tanzania iko tayari, lakini pia kuonyesha vivutio ambavyo viko hapa nchini. Na akiwa hapa Arusha atatembelea hifadhi ya Serengeti pamoja na kreta ya Ngorongoro na kujionea pia utamaduni wa Masai kwenye boma ambazo watatembelea. Nategemea kwamba watu wengi sana watavutiwa na kuona uzuri wa Tanzania, lakini hasa watapata uhakika kabisa kwamba Tanzania ni nchi salama, hasa katika hiki kipindi ambacho nchi nyingi sana zimefungia raia wake kusafiri nje ya nchi, lakini pia kuna nchi nyingine ambazo hawapokei watalii wengi.
Huyu jamaa anakuja muda maalum sana wakati sekta ya utalii ina shida. Tuseme ukweli, mimi nimezunguka Pemba, Unguja, Dar es Salaam, Moshi, Arusha, na kila nikifika kwenye hoteli nakuta mimi niko peke yangu. Sekta ya utalii inapata shida kutokana na janga la corona. Kwa kuleta watu ambao wana uwezo wa kutangaza Tanzania, ndio tutatoka kwenye janga, ndio mambo yatakuwa mazuri tena.
Niomba serikali sana waimarishe sana utalii wa ndani, watu wajaribu kuitangaza na watu wapewe fursa watembelee mahoteli, kwa sababu unajua hata utalii wa ndani inapoimarishwa tutapata mapato. Tukipata mapato hata serikali itapata, lakini pia tutaweza kuendesha hoteli. Inavyotokea janga kama ile la corona, ikitangazwa utalii wa ndani, mimi nadhani ya kwamba hatutaathirika sana.